Rudia tena.
Mahali fulani.
Sijakusikia bado.
Mahali fulani.
Hebu 12 tusome, nasemaje? Akaota ndoto. Akaota nini?
Ndoto.
Mahali Mahali Akaota Kuna mahali ukilala hauwezi ukaota ndoto.
fulani. fulani. ndoto.
Unashangaa mwezi umekatika haujaota ndoto. Mahali fulani. Mahali Lakini kuna mahali fulani ukilala unaota ndoto.
fulani.
Hey, hey. Kuna mahali fulani ukilala unaota ndoto unakimbizwa. Kuna mahali fulani ukilala unaota ndoto unamtumikia Bwana.
Amen.
Unaota ndoto unatoa pepo. Unatoa ndoto unahubiri Injili. Unaota ndoto unahubiri. Unaota ndoto unatoa unabii. Unaota ndoto unatoa misaada kwa watu. Hebu Mungu akupe kulala mahali fulani kwa jina la Yesu Kristo. Nyie mliolewa naonea huruma, maana mna chumba kimoja na kitanda kimoja. Mtu ambaye ni single leo kama leo na sebuleni. Ni mahala fulani. Ni mahali fulani. Wewe ambao umeolewa utajamuliaje? Jikoni. Usinichokoze kasema maneno magumu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
12, hebu tusome tena. Akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Juu ya nini?
Ya nchi.
Unajua kwa kawaida ngazi huwezi ukaisimamisha kwenye nchi ukaiacha eti isimame yenyewe tu hivi. Lazima iwe imeshikiliwa. Imefanya nini?
Imeshikiliwa.
Sasa angalia jambo la kustaajabisha, nasemaje? Ngazi imesimamishwa juu ya nini? Ya nchi. Na ncha yake yafika wapi? Mbinguni. Anasemaje? Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya ngazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juu ya nini? Juu ya ngazi. Anasemaje? Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Tunaona ni ngazi hii. Ni nini? Ni ngazi. Alafu kwenye hiyo ngazi ambayo imesimamishwa tu katika nchi, tunaona kuna malaika wanapanda na kushuka. Huyu mwamba alipolala mahali fulani, sikiliza mwanangu, hey. Kuna sehemu utakaa utakutana na malaika. Kuna sehemu unaweza ukakaa na usikutane na malaika. Huyu unaona anaenda Harani kule, kulikuwa kuna eneo kubwa sana, lakini akachukua jiwe akalifanya kuwa mto, akalala mahala pale. Alipolala macho yake ya rohoni akaota ndoto, anaona ngazi imesimamishwa katika nchi na ncha yake imeelekea mbinguni. Kuna malaika wanapanda na kushuka. Baadaye tunaambiwa Mungu alikuwa kwenye hiyo ngazi, amefanya nini? Amesimama kwenye nini? Kwenye ngazi. Jiulize, ni ngazi ya namna gani ambayo ina uwezo wa Mungu kusimama juu yake na isianguke, na malaika wanapanda na kushuka. Mungu anamwambia Yakobo, katika nchi hiyo ambayo uilalayo, mimi nimekupa wewe. Nimefanya nini? Naongea na watu hapa kweli?
Amina.
Kwenye ndoto, siri mojawapo kwenye ndoto unaweza ukamilikishwa vitu.
Amina.
Kwenye ndoto unaweza ukamilikishwa vitu, na ukawa umekaa mbele yangu uandike, tunakwazana. Kwenye ndoto Mungu anaweza kukumilikisha vitu. Unaona Yakobo anaambiwa, na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema mimi ni Bwana. Mungu kwanza anajitambulisha, anasema Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Haleluya. Haleluya. Kwenye ndoto unaweza ukamilikishwa vitu. Kwa lugha nyingine niseme hivi, kama kwenye ndoto unaweza ukamilikishwa vitu, kwenye ndoto unaweza ukanyang'anywa vitu. Unaweza ukanyang'anywa vitu. Kama kwenye ndoto unaweza ukamilikishwa kibali, nasema hivi, kwenye ndoto huko huko unaweza ukanyang'anywa kibali. Umeamka tu siku moja haupendwi na wananzengo tena.
Walikuwa wanakufurahia hawakufurahii tena. Unanisikia nachokiongea vizuri mwana Mungu? Andika vizuri hapa. Kwenye ndoto unaweza ukamilikishwa vitu. Na ndio maana hata wakati hatujaja kwenye hili eneo, wakati niko kwenye ukumbi kule, nilikuwa nawaambia Mungu atatupa eneo karibu karibu tu, hatutaenda kule mbugani, hatutaenda kule mwongozo. Mungu atatupa eneo karibu karibu. Nikawa nawaambia kama baa zipo kwa karibu na nyumba za watu, inawezekanaje kanisa liwe mbali na nyumba za watu? Nilivyosema vile, mimi nilikuwa najua iwe isiwe, lazima itakuwa tu maeneo ya karibu. Baadaye watu wakaanza kuota ndoto. Watu wanasema, baba, tumeota ndoto, tumepata eneo mahala fulani. Nikawaambia Mungu anathibitisha maneno ya kinywa changu. Baadaye akaja mwingine, baba, nimeona tumenunua eneo, tumejenga. Wakati huo hatuna hata shilingi 10, hatuna hata kusingiziwa, lakini watu wanaona ya kwamba tayari tuna eneo na kwamba tayari tunajenga. Unisikie mwanangu, ile ambalo umeona kwamba tumepata eneo, ni kweli tulipata eneo, na majira haya ndipo tumekaa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Unanisikia mwana Mungu? Haleluya, haleluya. Unakabidhiwa vitu kwenye ndoto, lazima uwe makini na ulimwengu wa kiroho unakabidhiwa. Na ndio maana unatuona leo tuko mahali hapa. Siku moja Mama Tunu akawa anasema kuna watu wengi wamekuja hapa ili wanunue ili eneo, lakini imeshindikana. Ninasema hivi, kama mbingu ikiwa imekuandalia eneo, kama mbingu ikiwa imekuwekea eneo, kama mbingu ikiwa imekuandalia eneo la kukaa, hakuna yeyote ambaye atachukua eneo hilo, hakuna yeyote ambaye ataliondosha eneo hilo. Ninasema hivi kwa jina la Yesu, kila ambacho ulipewa kwenye ulimwengu wa kiroho, kila ambacho ulikabidhiwa kwenye ulimwengu wa kiroho kionekane tena katika jina la Yesu Kristo, kionekane tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya, haleluya. Tunakabidhiwa kwenye ndoto. Wakati tunaweka mirunda hii, wengine wakaanza kuniambia, baba, tunaona mahali hapa tumejenga gorofa. Nikamwambia wanangu, msiogope, majira atakapofika utaona gorofa la kanisa limesimama kwenye mji wa Chinangali. We razoze ketagabayanda. Wengi watasahau, wengi watashangaa imekuwa kuwaje? Tulianza kupewa ndotoni katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuhani wa Mungu ninatangaza jioni ya leo, kila ambacho Mungu alikupa kwenye ndoto ukipokea jioni ya leo tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hizi ni siri za ndoto. Ni siri za nini? Barikiwa mwanangu. Ni siri za nini hizi? Kanisa, ni siri za nini hizi? Mwambie mwenzako, unaelewa ama unapigiwa kelele?
Unaelewa ama unapigiwa kelele?
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unakabidhiwa kwenye ndoto. Hata mimi unaponiona nahubiri hapa, mwingine anaweza akaona huyu kijana ni maisha yamemshinda, ndio maana amekuja kuhubiri injili. Hakuna. Juzi nimetoka kwenye interview, sijaenda ya serikali na siendi, nimegoma sasa hivi.
Amina.
Siendi. Maana najua tu nikienda, mimi nimesomea shule Dodoma, form 1 mpaka form 4, chuo kikuu Dodoma, advance nimesomea Mtwara. Nikienda sitawekwa Dodoma, nitapelekwa nje ya Dodoma. Alafu nikaanza kanisa upya na tabu zote hizo. Hakuna.
Amina.
Hakuna hicho kitu.
Amina.
Unanisikia vizuri mwana Mungu?
Amina.
Niliwahi kuota ndoto majoka wawili mazito, sijui ndo manene, sijui mazito, alafu marefu makubwa, yanakuja yametimua vumbi, lakini yamebeba watu mgongoni. Majoka mazito, sijui ndo makubwa, Kiswahili kingine kigumu. Yalipofika kwangu yakabadilika yakawa ni watu, mwanamke na mwanaume. Kama sijakosea watakuwa ni wanawake wote. Wakasema tunaomba utolee. Tunaomba ufanye nini?
Utolee.
Ndio maana Mungu ameleta Chinangali kwenye kijiji tata.
Amina.
Kijiji nini?
Tata.
Kenye watu watata. Mungu amenileta hapa.
Amina.
Kijiji ambacho kina wachawi, ambacho watu wanakiogopa, Mungu amenileta hapa.
Amina.
Mungu anataka mimi nile sahani moja na wachawi wa Chinangali.
Amina.
Wale ambao kwenye kijiji chote wanaogopeka, ninasema hivi, kama Mungu aishivyo, Siku moja ambayo mimi sijui wala Masasi hajui, wataleta mikoba yao mahali hapa. Wale wachawi wa Chinangali wanaoogopeka na watu, wawe wanasema Bwana asifiwe, wawe wanasema salamu alaikum. Kama ni mchawi anaogopeka sana, ili kanisa limekuja kwa ajili yake. Na Mungu ameniandaa wanangu. Natamani nisimame, lakini kama atauchanganya jamaa. Nasema hivi, Mungu ameniandaa kwa ajili ya aina ya watu wa namna hiyo. Mimi nakwambia kweli, wale wachawi ambao ni watata watata, wale ambao watu wanaogopa, wale ambao hata wachungaji wa Chinangali wanasema hao uko hauguswi. Nasema hivi, uko huo unaguswa vizuri tu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, mwana wa Mungu. Nimekwambia siri moja wapo ya ndoto ni nini? Sio unaweza, unamilikishwa kwenye ndoto. Bwana asifiwe sana. Nikasema kama unaweza kumilikishwa, basi unaweza ukanyang'anywa kwenye ndoto huko huko. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sasa alivyomkabidhi, ukumbuke bado yupo kwenye ndoto. Mungu anaongea naye tena kwenye 10 anasemaje? Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Mavumbi ya nini?
Ya nchi.
Anamaanisha idadi ya uzao wake utakuwa kama mavumbi ya nini? Ya nchi. Nikwambie tu kweli, haya mavumbi yaliyoko hapo unaweza ukahesabu wewe?
Hapana.
Yaliyo hapa tu unaweza ukahesabu?
Hapana.
Haya, na bila shaka umeelewa. Anasemaje tena hapo? Anasema nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hii ni baraka anapewa nani? Yakobo. Na ukumbuke Yakobo wa leo ni mimi na wewe. Wale wote waliomwamini Kristo wapo kwenye uzao wa nani? Wa Yakobo. Kwa hiyo baraka ya Yakobo inanihusu mimi na wewe. Kama Yakobo aliambiwa kitu gani hapo? Aliambiwa ya kwamba nawe utaenea upande wapi? Wa magharibi. Nasema hivi mwanangu, sisi tutaenea kwa jina la Yesu Kristo. Yani wewe upige ameni ya kupenda ama sio ya kupenda, mimi ninachokijua ni hiki, ni kimoja. Neno la Mungu huwa halidanganyi. Neno la Mungu lipo kwenye majira tu. Neno la Mungu limefungwa kwenye nyakati tu. Lakini ninachokijua ya kwamba ile ambalo Mungu alilisema ni la kweli na wala halibadiliki. Ya kwamba kama amesema tutaenea, nasema hivi, tutaenea tu kwa jina la Yesu Kristo. Ukienda mashariki huko watanena habari za Mungu wa PAC. Ukienda magharibi watanena habari za Mungu wa PAC. Ukienda kaskazini, ukienda kusini, watanena habari za Mungu wa PAC, ya kwamba ni Mungu anayeokoa, ya kwamba ni Mungu anayefufua, sio tu waliokufa katika dhambi, hata wale waliokufa kabisa kabisa, wale ambao wametangana miili na roho zao, watasema mahala pale waliokufa wanafufuka. Na mimi nasema tena jioni ya leo, ninakutangazia kwa jina la Yesu, nasema hivi kwa kinywa changu, marehemu atainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Waliokufa watainuka tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwenye ndoto, hebu sema kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Mungu anaapa, anamwambia Yakobo utaenea. Unanisikia vizuri?
Amina.
Yakobo atafanya nini?
Ataenea.
Yeye na uzao wake, mashariki, magharibi, kaskazini, wataenea. Kwa hiyo mwanangu, kuna mambo unaweza kukabidhiwa kwenye ndoto.
Amina.
Kukabidhiwa kwenye nini? Kwenye ndoto. Ndio maana kuna wakati unaota unazo fedha. Unazo nini?
Fedha.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kibali. Unajua fedha kila mtu anaitaka. Kila mtu Sikiliza, awe ni mtu wa Mungu, awe ni mtu wa shetani.
anaitaka.
Kuna aina mbili za watu, watu wa Mungu na watu wa shetani. Usiniulize wako wakoje. Ukitaka siku moja niruhusu nije niwatandikie hapa madhabahuni.
Amina.
Kila mtu anataka fedha. Kila mtu anataka nini?
Fedha.
Hicho ni kibali kinachopendwa na watu. Watu wanatafuta sana vibali. Maana yake hicho ni kibali. Hicho ni nini?
Ni kibali.
Hicho ni nini?
Ni kibali.
Na unaenda kuinuliwa unapoona unaota fedha. Unaota nini?
Fedha.
Unapoota kwamba wewe unaota uko na watu wakubwa, wahubiri wakubwa wa Injili, Unaota mara uko na marais, unaona labda umeota unakutana labda na wakuu wa mikoa. Maana yake Mungu anakuonesha mwanangu.